Julius Kabagambe. Kwa Swahili inamaanisha waseme. Bwana wetu Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana amesimama katika ufalme wake. Kitu cha kwanza nataka shuhudia kwa hii madhabahu, mimi nilifukuziwa nyumbani na mama mzazi na niko na miaka 10. Wakatufukuza kwa nyumba, wakasema sisi ni wachawi. Na hivyo walipotufukuza kulibaki wa ndugu zangu wadogo wangu watatu. Na wadogo wangu wakiwa nakomea wakawa wanawafundisha kama mambo haya, wa ndugu zako kama mama yako ni wachawi. Kwa hivyo mimi na wandugu zangu au wandugu zangu na mama hatukuwa tunaongea. Labda kama tukijaribu kuongea kama siku kama leo, afadhali tumalize mwaka ndivyo tuongee. Na kwa hiyo kuna dada moja ndugu yangu mwenye ananifuata, ndio alikuwa anajitahidi kidogo tunaongea, bado naye walikuwa wanamshawishi kama mama yako ni ndugu yako ni wachawi. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea muda mchache na wakati mwingine tukapoteleana.
Lakini wewe ulifukuzwa ukaambiwa wewe ni mchawi.
Ndio.
Na mama yako au na ndugu zako?
Mimi na mama.
Wewe na mama mzazi mkafukuzwa na familia.
Mimi na mama mzazi tukafukuzwa na familia. Walikaa wakapanga, walikuwa wanaita kama mtumishi moja kwenye kanisa. Waliita mtumishi kwenye kanisa, wakaelekeza mama, wakapanga kikao familia, wakasema mama, itika kama wewe ni mchawi, kama unaitika hamuna shida, tunakuombea unatapika uchawi wako. Mama akasema mimi chawi itoke wapi? Mama kukataa, wakaanza mpiga. Walipompiga wakamtosha nje. Labda na mimi walipokuwa wameniweka pembeni wakiwa nishambisa, wakiwa wananiendesha kama kesi, wakasema nao itika, kama uitika tutakupiga. Mimi nikasema hapana, mimi ni mchawi.
Wewe ukasema mchawi ili usipigwe.
Nili nisipigwe?
Au ni mchawi kweli?
Hakuna.
Ah, twende.
Amen. He's here, he's from Congo. He remembered that when he was a young boy of 10 years old, together with his mom, they were chased out of their family by the family members because they believed that the witch, that they were performing witchcraft. So the family gathered together. They called a man of God on those days. They say, if you agree that you're witch, we're going to just pray on you. But if you refuse, you're going to be beaten and be fired out. So they chased her mom out because she said, I'm not witch. But how when they asked him, he had to agree because he was afraid to be beaten. So he said, okay, I am, but he wasn't.
Kwa hiyo uliogopa kichapo, mama alichochapo ukaona hapa ngoja nijisalimishe.
Wakati ndipo mama akichapwa wanamtosha nje na machapo mafimbo makali. Mimi nikasema hapana, mimi ni mchawi. Mama karudi akasema nimeacha mtoto wangu atamuua. Akarudi kwenye kanisa hilo na kwenye wazazi, kwenye baba mzazi na kwenye mama mkwe, baba mkwe wako. Wakaanja, akaitika akasema yeye pia ni mchawi. Hivyo wakaacha kumpiga. Wakatupeleka katika kanisa lingine kwenye watumishi wako, wakasema watatuombea. Hivyo kweli waliokusanya watu wengi. Mimi nilikuwa na miaka 10 kama 12, nilikuwa naelewa nini kinachokuwa kimeendelea. Wakati walipokusanya pale watu kama kanisa lingine, na kanisa lilikuwa linaita kama kanisa lingine la kiroho,
Ili kwenda kuwaombea ninyi na mama yako.
uchawi.
Uchawi utoke.
Wakati mama walimpiga wanamtosha nje anaenda, akakumbuka akasema nimeacha mtoto wangu kwa atamuua, labda nirudi kwa sababu niitike uchawi mtoto wasije wakampiga, wasiue mtoto wangu.
Ndio. Sawa. Ni wasimuue mtoto wangu. Kwa hiyo mama akaitika uchawi.
Mama akaitika uchawi na mimi nikaitika uchawi.
Na wewe umeitika uchawi. Sasa hawajawaua. Maana walikuwa wanataka uchawi uthibitishe, si wangewaua.
Baada ya kuitika uchawi wakaacha kutupiga. Sasa wakatuchukua wakatupeleka kama sehemu lingine kwa kanisa lingine kubwa zaidi ya kanisa hilo lenye tulikuwa. Kulikuwa kama semina, wachungaji wengine walikuwa wanatoka kama sehemu zingine zingine. Hapo ndipo wakakusanya kama watu wengine, kama tunakuwa kanisa tunaomba. Unaona mtu kama anachukuliwa kama Roho Mtakatifu, kama roho nini, anakuja na kubana na kokota na kupeleka mbele, ati wewe ni mchawi.
Hivyo sisi tulivyotoka huko katika kanisa letu, wakati walipotupeleka katika hili kanisa hatukukamatiwa, tulienda na miguu yetu, kwa kumaanisha sisi tulitoka huku na tuko wachawi. Wakati tulipokaa pale walikuwa wanasambisha kama wachawi wengine, tukaona sisi wakatutoa, wakatupeleka kwenye nyumba, wakatuweka huko kama siku 3. Hivyo wakaona hakuna uchawi.
Wakagundua hakuna uchawi.
Amen. As they were chased out, the mother realized that he has a son, he had to go back. And so the people took them to church. They were there for 3 days because the people that were praying on them, they wanted to see if they're a witch or not. When they saw the notes, let's hear what is going on.
Kwa hiyo watumishi wale wakagundua kwamba nyie sio wachawi.
Kuna watumishi wenye waligundua hakuna uchawi, lakini kama wazazi wetu waling'ang'ania tu sisi ni wachawi.
Sawa. Wakawa wanashinikiza nyie ni wachawi.
Ndiyo.
Baada hapo
Baada ya hapo mama akakimbia akaenda kwao. Wakati alipoenda kwao, mimi sijakuwa nafukuzwa, ila mama alikimbia akaenda akaniacha. Sasa wakati baba mzazi alipokuwa anaenda kwa mama ili aendeshe afuatilie mama kwa wazazi wa mama ili kama waendeshe kesi, akaenda na mimi kama ushuhuda, kwa sababu mama aliacha na niribisha mimi ni mchawi. Wakati nilipofika njiani, baba akiwa ananiambia akasema, ukifika itika mama yako ndiye alikupa uchawi. Na wakati tulipofika, nami kweli njiani nilikuwa naitika na akili ya kitoto, nikifika nitashuhudia kweli. Na wakati tulipofika huku kwa baba, kwa wazazi wa mama wakiwa waendelesha kesi, mimi wa ndugu zangu watoto niliokuta wakaniita, nikaondoka nje. Kwa hivyo sikukuwa katika kesi yao, wakalipiana, wakamalizana, wakapatiana mabarua zao, kwa sababu sasa tumeachana. Na hapo hapo mimi hata nikijitahidi kuita baba, mimi nataka kuja nyumbani kwako, baba hapendi kuongea na mimi.
sasa hayo matatizo yametokea, ukawa mbali na nyumbani, baba hataki kuongea na wewe kwa sababu wamesema ni mchawi na mama. Sasa nini imekuja kutokea mwishoni? Sasa nini imetokea?
Mwishoni mimi na wandugu zangu hawa hatukuwa tunaongea kwa sababu alikuwa anawashawisha uchawi. Siku moja baba alipokuwa anaenda Jerumani, mtumishi nilimpata, ilikuwa mwezi wa 9 mwaka uliopita, mwaka wa jana. Nilipompata, nilikuwa nafuatilia kama watumishi wengine huku Tanzania, manabii mbalimbali, nilikuwa nafurahi kama wanatumia vitu fulani fulani, lakini nilikuwa nafurahia tu kama michezo yao tu. Lakini nilipopata baba huyu, sio kwa kusema na msifu, ila natoka kinachotoka rohoni mwangu, ila nasema kinachotoka rohoni mwangu. Nilipopata huyu baba nikasema, mbona baba anahubiri hivi? Nikakimbia, nikatoka kwa Facebook, nikarudi kwa YouTube, nikakuta mafunzo ya baba. Mafunzo ikanielekeza, ikanifundisha, ikanipa nguvu.
Amen. So all the trouble happens, and mother and father, his father were separated. He lived on the side of his mother. But last year he started following on the YouTube, Bishop Elibariki Sumbe. He started hearing the word of God. Let's hear what is going on.
Siku moja dada yangu yuko huko Amerikani, hao kwa wale watoto watatu walipokuwa hawapendi kuongea na sisi.
Ndio. Sawa.
Nilipomuona yeye alikuwa tafadhali anajaribu kama miezi 2-3 ndio anaita, nauliza mko vipi, habari za nyumbani. Sasa hiyo siku nikamwona akaweka picha ya baba huyu na yuko Jerumani na bendera ya Jerumani. Hapo hapo nami nikamuuliza, huyu baba umemjua? Akasema nimemjua. Naye kaniuliza, na wewe umemjua? Nikasema nimemjua. Pale pale tukaanza mahusiano na yeye. Pale pale tukaanza kuongea.
Amen. Amen. So as I kept on watching Bishop Elibariki Sumbe on YouTube, last year when Bishop was about to go to Germany, he has a sister that is living in America. He saw her post the picture of Bishop Elibariki Sumbe together with the flag of German. He asked him, my sister, do you know this man of God? He said, yes. And as her sister asked him, do you know him? He said, yes, also I know him. So since then, they started communicating. Glory to God.
Pale wakati na sasa tulipokuwa tunaongea, Tukaanza tatua shida. Akasema, umekumbuka kilichotokea nyumbani kwetu, mama kusambaratikana na familia kuachana na baba? Akasema sijue. Mimi nikamwambia ilikuwa kama ni mizimu inaingilia baba kushambulia makao zake, walipowaona wanakaa vizuri ndio sasa wakatuma kama pepo liwashambulie. Akasema kama mimi nilikuwa huko Afrika ningefika kwa huyu baba. Na akaniambia ufanye nguvu zote ili ufike katika madhabahu ya Vuka Yordani.
Amen. So as they communicated, they agreed that his brother should step footstep on the altar.
Kwa hiyo kwa ufupi unataka kusema kwamba kutokana na kutufuatilia Mungu akaanza kuunganisha ninyi na familia yenu.
Kufatana na hii madhabahu ndio Mungu akatuunganisha tukakuwa kitu kimoja.
Sawa. Kitu kimoja.
Na sasa wakati tulipokuwa tumeongea pale tena tukaacha kuwasiliana.
Ndio. Ndio. Kuwasiliana. Sawa.
Ndivyo wakati ulipokuwa matangazo ya semina, nikamwona akiwa naita simu siku moja mara pili kama mara tatu nikuje katika hii madhabahu.
Ndio. Ndio. Akikuomba ukuje hapa.
Akiniomba, nami pia nilikuwa na tumaini kama nikuja hapa, lakini nilikuwa sisi tulikimbia katika mji fulani wa Ituri tukajielekeza katika mji mwingine.
Oho.
Na sasa tulipojielekeza huku, mke wangu hakuwa anajua Swahili nini lugha ya kule kama Lingala, hakuwa anajua kama pesa za kule. Nikasema nitaendaje? Akasema acha unavyotumika, enda Mungu atakusaidia. Na hivyo nilipofika hapo, wao kule wanapojua mimi tu ni mchawi, labda nikuja hapo waone miujiza ya Mungu, mimi nitapike uchawi wangu.
So as he was communicating with the sister, when they heard the announcement of this seminar, the sister called him and told him, make sure you do everything to go to the altar in Arusha in Tanzania. So as he's standing here, the family member still believes that he's still a witch. So they're just waiting for him to vomit or to surrender his witchcraft power.
Wewe umewasamehe yale yote yaliyotokea tangu ukiwa mdogo?
Nimewasamehe yote kabisa, sina nao na shida lote katika rohoni mwangu.
Mama yako yuko wapi? Mama mzazi yuko wapi?
Mama mzazi nimemwacha huku, yuko sehemu za Uganda. Nilipokuwa nafuatilia baba, wakati siku moja nilipokuwa nafungua kazini mwangu kama kaduka, kwa siku moja nilikuwa naingiza kama 40,000. Baba alipokuwa anasema kwenye mtandao akasema, nao unapokuwa umenifuatilia katika mtandao, nao na uchumi wako umefunguliwa. Na kwa hivyo ilikuwa kama saa 6 mchana, magharibi kuja kuhesabia pesa, nimekuta kama niko na 300,000.
Amen, amen, amen. Glory to God. As he was following the man of God on social media, he had a little shop that he was selling or having benefit of 40,000 per day. But that day he was listening to the word of God. When the man of God was praying, say, if you're following us on social media, I see God uplifting your income or economy. Or yeah. So he believed it, and the same day he had a benefit of 300. That is,
Kwa namshukuru Mungu anashughulika pia na uchumi wako.
Ndiyo.
Mungu amekubariki kwa uchumi wako pia.
Ndiyo.
Amefungua njia.
Ndiyo.
Okay, Mungu akubariki.
Na siku moja mkeni mwangu nilipooa mke wangu, sasa nimeoa mke na niko na mwaka moja kama na miezi fulani. Nilipooa mkeni mwangu kumuoa, kukatokea alipokuwa anaingia katika siku zake, siku zake zikiwa zinabadilika kama anamaliza kama wiki mbili ndani ya siku. Nilipopeleka nini hospitali, wakamtunza, dawa kama zikasimamisha, zikapima kumponesha. Na hapo tulipojielekeza sehemu zingine, akawa amejifunga tena haone siku zake. Miezi 3 alikuwa hajaona siku zake. Na siku moja mama moja alipokuwa anashuhudia hapa, yeye anamshukuru Mungu, ikiwa kama alipomaliza mwaka kama miezi 6, anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amemponya katika hilo tatizo. Yeye alikuwa anatembea kama anajiona sio kama wamama, lakini nashukuru Mungu anamfungua. Na hapo hapo mimi nikaomba Mungu, unapofungua huyu, fungua mkeni mwangu. Nikaingia katika duka yangu nikapiga goti. Labda hapo ilikuwa kama Jumatano ya matamko, kwetu tunaita siku ya 3, ya 4, ya 5, mkeni mwangu akaona siku, akaingia katika siku zake.
amen, amen. Glory to God. Also, he has a wife that had a problem of his Women days that was sometime come, sometime we don't come, had a problem, they went to the hospital with no help. But one day there was a woman who was testifying here on this altar that God have delivered her from that problem. The same day also God delivered his wife.
Mungu akubariki.
God bless you.
Na jana mtumishi alipokuwa amehubiri anasema mwende mkajiandae ili kwa kuweza kuleta sadaka za kushukuru Mungu aliwafungua toka laana. Na hapo mimi nikajiuliza, pesa ninayo ni pesa ndogo, nategemea tu nianje safari, nikishafika katika mji wa Uganda ni watanitumia pesa katika simu yangu. Sasa hizo nikizitosha, hoteli nitalipa nini na kukula nitakula nini? Roho moja akasema pana, toa hizi pesa zote zilipe. Roho nyingine akasema hakuna, hautazitoa. Roho nyingine akasema uzitoe zote zilipe. Na pale pale nilipokubaliana na roho yangu nizitoe zote, nikaona ndugu yangu huyo dada yangu mwenye tunawasiliana naye akasema, kaka vipi umetoka katika nini Esmina? Ndio. Wamesema umesikia umesema gisi tutoe shukurani. Nikasema ndio. Okay, subiri mimi nakutumia pesa mimi fulani.
Amen. Amen. Also, yesterday when the man of God was saying we should prepare ourselves for giving and a thanksgiving offering to the Lord, he had a very few money with him, only to support his transport all the way to Congo. But he felt in him to give the money for the offering. And then when he obeyed that voice, his sister in America just called him and tell him, I'm also going to send you the offering. So he gave glory to God, I've done a miracle.
Na zenye nilikuwa takatoa kama zilikuwa sehemu ndogo, yeye akazijumilisha mara 4.
Amen. Amen. Glory to God.
Sasa usingetii la Mungu ndani yako, ungebaki na hako kadogo. Na watu wengi wanakuaga namna hii. Anasikia Mungu anamsukuma lakini mazingira yanamshinda. Mazingira yanasema sasa nitafanyaje? Nitafanyaje hii, nitakuaje? Ndio hivyo. Inakuwa shida. Kwa hiyo nataka niseme kwa ufupi, Mungu akubariki.
Kwa fupi, Mungu ambariki
Shortly, God bless you.
Ndio.
na Mungu atusaidie familia yetu liweze kuwa kitu kimoja, kwa sababu kwa familia nzima hawanipendi. Nikijaribu kuenda kama kwa baba mdogo, kama kwa shangazi, hawanitaki. Nikilala hata kama siku moja, nitasikia baadaye watasema hiki kitoto hatukipende kifikirudi hapa.
Kichawi hichi.
Kichawi.
Nyosha mkono kwa huyu ndugu.
Raise your hands on him.
Baba, asante.
Father, thank you.
Wewe ni Mungu fundisha ili watu wako wakapata faida.
You're the God who teaches for the people to have benefits.
Kwa jambo hili Mungu kamtetee familia hii
For this thing, God, fight for on behalf of this family.
na bwana huyu na familia yake,
And that's all we can be love one another.
na kusiwepo na laana yoyote, bali apendeze na kukufuatilia wewe,
Let no curses curse him, but for him to shine and please you in Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unajua mambo mengine anapoinuka tangu akiwa kijana miaka sijui 12, anasema si ni mdogo, alafu mnafukuzwa mnaambiwa wachawi.
You know, some things happen.
Hayo majeraha usipoangalia
When bad things happen.
yanakuja kuzalisha kisasi. Unaona vipi kisasi kinatoka? Ni shetani anatengeneza kitu kwenye familia, alafu mwisho wa siku unapokuwa na wewe una nguvu unasema basi watajua mimi ni nani. Ile roho inaendelea kutenda kazi ya laana hatua kwa hatua. Kwa hiyo tunambariki Mungu aliyewasaidia. Otherwise kama una mambo mengine usingeweza kusimama kwenye hii madhabahu hapa. Lakini hii ni kuonyesha jinsi ambavyo Mungu anapigana upande wao kurejesha hii familia pamoja.
Amen.
Na kila mtu ambaye amepitia kwa namna moja nyingine kama ndugu huyu, basi Mungu akaunganisha hiyo familia kuanzia sasa katika jina la Yesu.
If there is any person that have went through